Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu wa Kristo tunawamkia. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kiongozi wa umma rehma na amani, pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Uislamu wote kwa jumla. Ndugu zangu watazamaji, Waislamu kama vile Wakristo, nimebahatika leo kuja hapa mbele yenu ili niweze kuwaletea mada ndogo tena fupi ambayo inaweza kuwa ni muhimu sana kwa wewe kuitazama na kuisikiliza, na baada ya kuisikiliza uifanzie kazi. Na mara nyingi sana tunapokuwa tunatoa mada fupi fupi, tunataka watazamaji wetu wote kwa jumla, Waislamu kama vile Wakristo, tufateni kwenye mitandao kwa malengo mazuri ya kutaka kufahamu na kutaka kujua kile kinachoongelewa. Ikiwa mimi nitaweza kuzungumza kitu ambacho kinakwenda mbali na ushahidi wa vitabu, basi nipinge. Lakini ikiwa nitazungumzia kitu ambacho kinakwenda sawa na vitabu, nikubali, kwa sababu kile ninachoongelea sikiongelei kwa jazba, naongea kama vitabu vinavyosema. Bimaana ni elimu hii, siongei tu kama mwenye kupenda kuongea. Naongea kama mwenye kutoa elimu. Kama wewe unajua nimekwenda swata au nimekwenda kinyume na elimu ya vitabu, basi una haki ya kuniambia, Bwana Kessede, hicho unachokisema sio hivyo, umekosea, kwa sababu ushahidi uliotoa hauandikwi hivyo, unaandikwa hivi, unaandikwa hivi, unaandikwa hivi. Una haki ya kuniambia, lakini sidhani kama nitakachokizungumza kitakwenda kinyume na vitabu. Mada yangu ni fupi inayosema hivi: ibada sahihi. Wapi kunafanyika ibada sahihi kati ya msikiti na kanisa? Ni wapi kunakofanyika ibada sahihi? Kwa sababu ndugu zetu wa Kristo wanapoingia makanisani wanadai kwamba wanaenda kufanya ibada sahihi mbele ya Mungu, na Waislamu wanapoingia msikitini nao vile vile wanadai hivyo hivyo kwamba wanaenda kufanya ibada sahihi. Sasa leo tumetaka kuzungumzia sasa uhakika wa jambo, ibada sahihi iko makanisani au iko misikitini? Tukienda kwa upande wa kwanza katika Uislamu, tunaposoma katika Qur'an 72:18, Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo kwamba misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu ambayo imejengwa kwa misingi ya haki, ni misikiti ya Mwenyezi Mungu. Humo mnatakiwa mfanziwe ibada iliyokuwa sahihi ya Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'an, tunapoingia misikitini tunakwenda kufanya ibada iliyokuwa sahihi. Hiyo ndiyo Qur'an. Sasa je, Wakristo wanapoingia makanisani wanakwenda kufanya ibada sahihi? Hiyo hiyo Qur'ani Mungu anajibu, anasema katika Qur'an 4:51-52 na hadithi katika kitabu cha hadithi cha Lulu wal Marjan hadithi ya 305. Kwanza Mwenyezi Mungu katika aya katika Qur'an anasema kwamba walioteremshiwa kitabu, yani Mayahudi na Wakristo kama wanavyodai wao, wanapenda kufanya ibada za masanamu, ibada isiyokuwa sahihi, ibada ya mizimu, kinyume na ibada ya haki. Wakristo wanapoingia makanisani wanaenda kufanya ibada isiyokuwa ya haki, ibada ya masanamu. Na katika hadithi hiyo Mtume alisema kwamba wanapoingia makanisani wanaenda kufanya ibada ya kuabudu masanamu, tena wanaenda kuabudu makaburi na vinginevyo. Mtume amethibitisha kile kinachoongelewa ndani ya Qur'an, ikimaanisha kwa mujibu wa Qur'ani, Wakristo wanapokuwa wanaingia makanisani kwa kweli hawaendi kumwabudu Mungu wa kweli, wanaabudu Mungu kinyume na Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Hiyo ndiyo Qur'an. Hebu tuchunguze Biblia nayo vile vile, kwa sababu Wakristo inawezekana wakakataa, wakasema hiyo ni Qur'ani na hadithi za Mtume ndiyo zinazosema kwamba Wakristo makanisani wanaabudu masanamu, wanaabudu mashetani, wanaabudu mizimu na vinginevyo, lakini si Biblia. Hebu tuchambue basi kwenye Biblia kidogo, Tunaposoma Wakorinto wa kwanza 14:19, hebu sikiliza ndugu yangu andiko hilo katika waraka wa Paulo, kwa sababu watu wa Kristo wanamwamini Paulo kama mwalimu wao, kama kiongozi wao aliyewaletea imani ya kuwafanya wao waongoke kwa kumfata Kristo. Hebu msikilize anavyoongea juu ya makanisa. Anasema, kanisani, ninapokuwa ndani ya makanisa najaribu kusema maneno matano kwa akili zangu. Najaribu kusema maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha watu 1000 kwa lugha. Huyo ni Paulo. Hebu jaribu ndugu yangu kufanya ukaguzi wa maneno hayo. Ikiwa makanisani kunaongelewa maneno ya mtu, akili za mtu, je, una uhakika kwamba akili ya mtu inaweza ikakuongoza kufanya ibada ya Mungu? Ikiwa unafanya ibada kulingana na fikra za mtu, kulingana na akili ya mtu, inaweza ikakuongoza kabisa kwenye ibada ya Mungu? Sasa sikiliza hasara ya mtu anayefanya ibada kulingana na fikra za mtu. Hasara yake ni nini ndugu yangu? Upate kufahamu na kujua kile unachokifanya. Huyo huyo Paulo amezungumza katika Wakorinto wa pili 11:17 mpaka 18. Anasema, ninenayo, ninayofundisha, ninayosema katika jamii siisemi kama agizo la Bwana, bali naisema kama upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu. Tira attention hapo ndugu yangu. Ikiwa anasema kama anachokifundisha makanisani hakisemi kama agizo la Mungu, kama agizo la Yesu, bali kama katika ujasiri wa kujisifu, kwa sababu watu wengi wanajisifu na yeye lazima atajisifu. Unaona bana, lazima atajisifu. Inakuwa na maana kwamba hakuna namna ya kuweza kuingia katika ibada ambayo inatokana na mtu, na ibada inayotokana na mtu mwisho wake inaenda kumpelekea mtu kuabudu kinyume na Mungu anayestahili kuabudiwa. Sasa nataka nikupe kitu kimoja ambacho kitakuwa ni moja katika uthibitisho wa kile tunachokiongelea. Ikiwa kanisani kunahubiriwa, kunafanziwa ibada inayotokana na mtu, tunapata athara yake ni upumbavu. Sasa tunakwenda kwa maulamaa. Maulamaa wa dini ya Kikristo wanasemaje kuhusikana na ibada inayofanyika makanisani? Wanasemaje kuhusikana na mafundisho yanayotokana na mawazo ya mtu? Hapa tunakuja na dini mbili, yani tunakuja na Wakristo wa dhehebu mbili. Dhehebu ya kwanza ni Wakristo wa Adventiste katika kitabu cha Danieli na Siku Zetu. Danieli na Siku Zetu, hiki ni kitabu kilichotengenezwa, kilichoundwa na Waadventiste wa dunia nzima. Wanasemaje kuhusikana na watu kwa kuingia makanisani na ibada wanayoifanya wakati wanapoenda kufanya ibada makanisani? Tunaposoma katika ukurasa wa 143 kifungo cha kwanza, wanasema hivi: kwa njia gani walifanya maovu? Hapa tunaona kabisa katika hatua zilizofanywa kuingia ndani ya ukafiri. Mababa wa makanisa, la kwanza, walianza kueleza Biblia kwa kufuata kadiri ya mawazo yao ya washenzi, yani wanafundisha kuhusikana na ushenzi. La pili, kupata waongofu wengi zaidi ya mafundisho ya Biblia yalibadilishwa kusudi kutoa nafasi ya ushirikina wa washenzi. Ibada ya sanamu iliingizwa katika kanisa la Kikristo kwa kuivunja vazi ya amri ya pili katika zile amri 10 za Mungu. Hii inatoa udhuru juu ya dhambi hii. Amri ya pili iliachwa na kanisa vile vile ya Kirumi, na ile ya 10 iligawanywa sehemu mbili. Inaleta maana kwamba dhambi ipo, ibada ya masanamu inafanyika wakati watu wanapokwenda kuingia ndani ya makanisa. Hawa ni Waadventiste, wanathibitisha Qur'an iliposema kwamba Wakristo wanaabudu masanamu, ibada yao si sahihi, ni ibada kinyume na Mungu wa kweli. Waadventiste wanathibitisha hilo kabisa kwamba Wakristo wanapoingia makanisani wanaenda kufanya ukafiri, wanaabudu masanamu. Kwa hiyo wanaungia mkono Qur'an. Tunakwenda sasa kita Waadventiste tunawaacha, tunakwenda Wakristo wa kanisa ya Mashahidi wa Jehova, Les Témoins de Jehova, katika kitabu chao Ufunuo Upeo Mtukufu U Karibu. Hii ni kitabu kilichotungwa na Wakristo wa dhehebu ya Témoins de Jehova, yani Mashahidi wa Jehova. Wanasemaje katika kitabu hiki?
Hebu nitawaomba watu wakione vizuri ili wasije kusema kwamba tunaongelea kitu kwa jazba. Hapana, tunaongea kitu kulingana na ushahidi wa vitabu, na mada nyingi tutazitoa kulingana na elimu ya vitabu, kwa sababu dini ya Kiislamu inatupiga marufuku kabisa kwamba unapoongelea maslahi ya kimungu zungumza ukweli bayana, sio kuzungumza kwa kuzua vitu ambavyo haviko sahihi. Kitabu hiki tunaposoma katika kitabu hichi katika ukurasa wa 30 kifungo cha 15 inasema hivi: hata hivyo jumuiya ya Wakristo ilikubali waziwazi utumiaji wa sanamu pamoja na kuendelesha ibada za sanamu yenye werevu zaidi ya utukufu wa taifa la upendo wa vitu vya kimwili na ukosefu wa adili, ingawa nyakati fulani mahubiri ya kuupinga yaliyotolewa siku zote umekuwa ukivumiliwa kote kote. Sikiliza kifungo cha kufuata, inasema kwamba kweli kweli viongozi wa dini ya jumuiya ya Wakristo wamekuwa ndio washiriki wenye kutokeza zaidi ya ile mbegu ya shetani, akisema juu ya hao kuwa yule mtu wa kuasi sheria, Mtume Paulo alimtabiri kwamba kuwapo kwao ni kulingana na utendaji wa shetani pamoja na kila kazi zenye nguvu za ishara za kusema uongo na maajabu pamoja na kila dhamiri na onyo lililokuwa la uongo. Hawa ni Watemwe de Jehova, wanakubali kabisa kwamba Wakristo na viongozi wao mafundisho yao ni yenye kuabudu masanamu. Wanapoingia makanisani hawaendi kuzungumza maneno iliyokuwa sahihi ya Mungu, bali wanazungumza maneno inayotokana na fikra zao, inakuja kuwatokea sababu ya wao kuanza kuabudu kinyume na Mungu anayestahili kuabudiwa. Wanaabudu masanamu wakiongozwa na shetani. Inakuja kukamilika kule katika Wakorinto wa kwanza 14:19 ambako Paulo alisema makanisani naongelea maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha watu 10,000 kwa lugha. Na tunakuja kupata chimbuko la watu kuzungumza habari kinyume na Mungu wa kweli, ikazungumziwa habari inayotokana na fikra za watu, ikatokea sababu ya watu kuabudu masanamu. Wanaabudu mizimu, wanaabudu ibada kinyume na ibada ya Mungu wa kweli. Ndio sababu nakwambia ndugu yangu, habari hizi ninazokupa ni ujumbe kwako ambao utakaoweza kukufaa wewe. Usioni tu kwamba tunazungumza ni kwa namna ya kupiga vita Ukristo. La, si kwa namna hiyo, ni kwa namna ya kukuletea ujumbe utakaokuletea sababu ya wewe kuongoka. Acha kuingia makanisani, kule hakuna neno litakaloweza kukufaa. Hebu sikiliza kaneno kamwisho ambako nataka nikusaidie ndugu yangu. Hawa ni Waadventiste ambao walikuja kutufahamisha na kutueleza kama kuingia ndani ya makanisa hakuna ibada inayofanyika sahihi, ni ibada ya kuabudu masanamu. Sikiliza sasa, mwishowe ufanye nini wewe mwenye kupendelea kufanya ibada makanisani wakati umegundua kama ibada ya makanisani si sahihi? Mwishowe ni nini? Wanakwambia katika kitabu hiki hiki Danieli na Siku Zetu, Waadventiste wanatoa ushauri katika ukurasa wa 159. Wanasema hivi: sauti ya Roho Mtakatifu inawaita watu wa Mungu kuamka kutoka katika usingizi. Ni lazima wajitenge kutoka kwa yale makanisa, wajitenge kutoka ndani ya makanisa. Hawa ni Waadventiste. Inamaanisha mtu kupata nusura ni kujiokoa nafsi yako kwa kutoka ndani ya makanisa. Wakati mwingine tutatoa mada, ukishatoka makanisani uende wapi? Lakini majibu tu yanakuja hapa mepesi, uende msikitini ambako Mungu alituambia ndiko mahala pa kufanzia ibada ya kweli, na ndiko tunapofanya ibada na tunatakasika, kwa sababu tunaingia katika maeneo tulioruhusiwa kuingia kwenye ibada iliyokuwa sahihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dug TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.